Ndani yetu lazima ling'olewe kwa jina la Yesu. Kila pando alilolipanda adui ndani yetu lazima ling'olewe. Shetani anaweza kumpandia mtu. Shetani anaweza kumpandia mtu. Anaweza kumpandia mtu magonjwa, madeni. Mtu anapandia mtu, anakuta mtu anakuwa na ile hali ya nani, anakuwa mtu na ile hali ya madeni, fitina. Kwa shetani anaweza kapanda kwa mtu, yaani ukashangaa watu wote wanakufitina, watu wanafanya nini? Yaani hamna mtu hata mmoja hamna mtu hata mmoja ambaye nani, mtu mmoja ambaye hata anayekuelewa. Anaweza akapanda utasa, akapanda nini? Akamkuta tu mtu akawa kama vile tasa, akawa kama vile nini? Kama vile nani ya nini? Yaani sio kama vile anakuwa tasa, anakuwa nini? Mwaka kwa mwaka unashangaa mtu apate mtoto, apate mtoto, apate mtoto, lakini watu wako wamefanya nini? Wamepanda. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamepanda. Na kwa asili sisi ni udongo. Hebu sema sasa sisi ni udongo. Hebu sema tena sisi ni udongo.
Sisi ni udongo.
Na udongo, kwenye udongo tunaweza kupanda kitu chochote kufanya nini? Kufanya nini? Kikaota. Hebu sema tena kikaota. Hebu sema tena kikaota. Kwa hiyo yuko adui anaweza kupanda kitu kwa mtu akapanda nini? Alafu na kile kitu kafanya nini? Kikaota. Na kikiota ina maana mtu anaanza kuwa na tabia ile. Nini? Anaanza kuwa na nini? Yaani anaanza kuwa na tabia ya umaskini, tabia nini? Ila asili yake sio maskini, sio nini? Sio nini? Sio maskini, yaani asili yani ya kwake sio maskini. Ila yuko mtu amepanda nini? Maskini. Au wakati mwingine mtu anaweza akapanda fitina, akapanda nini?
Fitina.
Akapanda nini?
Fitina.
Akapanda fitina. Akipanda ile fitina, hebu labda mtu mmoja aje hapa, tutolee mfano. Tutolee nini? Njoo basi nani, njoo kijana. Njoo. Simamia. Sasa fitina inapandaje? Fitina inafanya nini? Inapandwa. Mimi hapa naanza kuambia watu hivi, Eva unamfahamu vizuri? Wanasema hivi, yeye namfahamu. Kwa naanza kuelezea ubaya. Naanza kuelezea yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa yule bwana atanisikiliza, atafanya nini? Atanisikiliza. Akitoka hapo naye anaanza kuwa na mtazamo asi kwa ajili ya Eva. Ila hajathibitisha, hajafanya nini? Hajafanya nini? Ila ana mtazamo nini? Na anaanza kumchukia, anaanza kumkwepa. Ni kwamba amepandiwa, yani ameingiziwa. Amefanya nini? Ameingiziwa, nani ameingiziwa. Kwa hiyo wengi leo wanakutana na changamoto za kuwachukia watu, za kuona watu ni wachawi, za kuona watu ni wambea, za kuona watu ni wabaya, yaani kila tafasiri. Lakini lazima awepo mtu atakayepanda. Atakayefanya nini? Atakayefanya nini? Kwa hiyo kazi yake anapanda fitina. Kwa hiyo atakufitini, atakufitini. Kwa hiyo huyu bwana naye hata kama alikuwa pana marafiki, tayari ule urafiki unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza nani? Unaanza kupungua. Kwa mfano kama ni juzi juzi tu hapa, nani dada mmoja akawa amepata mchumba, amepata nini? Amepata nini? Akamsifia kwa rafiki yake. Akamsifia kwa nini? Akamsifia kwa nini? Na hivyo msifia kwa rafiki yake, akamtambulisha kwa nini? Alipomtambulisha basi huyu dada naye ametambulishwa, akaanza kutengeneza ukaribu, akaanza kutengeneza nini? Akaanza kutengeneza nini? Akaanza kumfitini mwenzake, yule mtu bana sio mwaminifu, sio mzuri, yule mimi rafiki yangu, yule rafiki yangu namjua vizuri, namjua nini? Namjua nini? Sasa alipotengeneza sasa huyu bwana si hapa mambo yamekolea, akawa amini, akawa nini? Akamwita mwenzake akamwambia bwana twende nani? Twende nani? Nani tutembee hata kidogo tukanywe soda. Kwa nini? Akamchukua yule rafiki yake, akamchukua nini? Kumbe ameshamseti kijana kule, yule dada wako najua yule unajua. Wameenda kule, walipofika kule wakawa wanapata kasoda pale, akaja yule kijana pale alikuja akaona mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo yanafanya nini? Mazungumzo nani wanazungumza, akawa anazungumza, akasema ngoja nije, ngoja nifanye nini?
Yule akasema ngoja nije, akaondoka kidogo. Alipoondoka akampiga picha, hapo akarusha kule, akafanya nini? Akarusha, akasema mimi nikwambia simama nani, angalia picha, mimi sinakwambia sio mwaminifu. Angalia sasa picha amekaa na yule kijana anakunywa soda. Wewe kijana amewahi kwambia hiyo habari. Yule bwana hivi. Sasa zile picha. Anamuuliza bwana uko wapi? Anasema hivi, niko tu hapa mjini tu nani hapa nani nilikuwa nimetembea kidogo na rafiki yangu. Nini? Rafiki yangu tena nani? Picha inaonekana yuko na kijana wa kiume. Anasema ametoka kidogo anafanya shughuli. Ndio habari ikaishia pale pale. Lakini ni mchezo umefanya nini? Umefanya nini? Kwa hiyo wako watu ambao wanajua kutengeneza ubaya na ule ubaya ukapata mashiko ukawa na nguvu.
Machezo.
Ukawa nini? Na jambo la uongo na kutengeneza nani hivyo nani, hata kwenye Biblia ilipo ukisema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo ile 27 ile inajaribu kuelezea kwamba wale waliokuwa wanalinda lile kaburi, walipokuwa wanalinda lile kaburi, malaika wa Bwana alipokuja akaona kishindo kikubwa, akalivingirisha lile jiwe. Alipolivingirisha akalitoa, alafu kisha akalikalia. Alipokuwa amelikalia pale, wale jamaa wote wale walinzi wakawa kama wamekufa. Walipokuwa kama wamekufa, wakatoka pale kupeleka taarifa kwamba jamani, yule bwana ameshafufuka. Wakasema jamani, na sisi tukisema kwamba yule bwana amefufuka hawatatuelewa. Kwa hiyo ni bora tuseme tulipokuwa tumelala, wale nani wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Wakafanya nini? Kwa hiyo asema Biblia inasema kwamba ule uongo ukatengenezwa mpaka hivi leo kuna watu wanafahamu kwamba Yesu hakufufuka, ila kuna watu, kuna wajanja walikuja wakaiba. Walikuja kufanya. Sasa unaona nani fitina inavyotengenezwa? Sasa ni mapando. Sasa unaweza kukuta kuna fitina imetengenezwa hapo, au kuna kuta kwamba umepandiwa, unaona fulani ni mbaya na unatembea unaishi kumwona fulani ni mbaya, kumbe mbele za Mungu, Mungu anajivunia yule mtu.
Amina sana. Yes.
Na hiyo kuna vitu vya ajabu sana kwenye dunia. Unakuta mtu anakuwa maskini, anakuwa maskini, yaani amepandiwa habari ya hivi, amepandiwa habari ya nani ya mwenyekiti, amepandiwa habari ya huyu, amepandiwa habari, kwa anatembea hivi, anatembea, akiona hivi, salamu yake inakuwa shida, inakuwa shida. Anaanza kupumulia juu juu kama samaki wa kwenye bwawa wamemwagia mafuta, wamemwagia nini?
Mafuta.
Nini? Hebu sema nakataa utoto kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa utoto kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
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 Nakataa utoto.
Sema ninang'oa hiyo fitina iliyopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hiyo fitina iliyopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema ninang'oa hiyo fitina kwa jina la Yesu Kristo.
Fitina kwa jina la Yesu Kristo.
Njia nyingine wanaitumia. Njia nyingine wanaitumia, wanafanya nini?
Tumia.
Wanaitumia ni kwamba wanamlaza kijana usingizi. Wanamlaza nini? Tena usingizi wa mchana mchana. Unaitwa nini? Wa mchana mchana. Wewe kijana amelala usingizi mpaka ana nani? Kidogo anaanza kumuona kapenya, anakuja ameshika kisu. Ameshika nini? Ameshika nini? Kisu. Huyo huyo anakuja ametaka kumchoma hivi, anashtuka, anashtuka nini? Anashtuka. Akishashtuka anasema, "Ina maana yeye bwana kuja anataka kuniua mimi." Kumbe tu ni maharage tu mtu amekula tu, labda ulizidisha mafuta. Basi ndio ikikaleta hizo ndoto za mle tayari wanaanza kutembea, sema ah, hiyo ndio sio mzuri. Sio. Nimemuona kabisa, Mungu amenionyesha kabisa. Una vipimo gani kwamba ni Mungu amekuonyesha? Tupe kithibitisho kwamba ni Mungu afanya nini? Amekuonyesha. Unakuta hana nini?
Thibitisho.
Hana nini? Anaanza kumchafua mtu. Anaanza kumchafua. Anaanza kufanya nini? Na unachafuka kweli kweli, kama ule uongo ulivuma mpaka leo watu wanaamini kwamba Yesu hakufufuka. Ila kuna wajanja walikuja wakaiba maiti, wakaiba wakaondoka nayo. Nani? Mwambie zako, wewe unaamini nini juu yangu? Geukia hapo, mwambie wewe unaamini nini? Maana zungumza. Kuna vitu vya ajabu. Hebu sema tena nakataa huo upumbavu.
Nakataa upumbavu.
Sema tena nakataa huo upumbavu kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa upumbavu kwa jina la Yesu.
Njia nyingine ambayo wanaitumia, njia nyingine wanafanya nini? Sasa hiyo ni ya kiroho. Hii tulikuwa tunazungumzia mambo ya mwili. Tunazungumzia mambo ya nini? Ya mwilini. Sasa tunaingia ya kiroho. Ya kiroho kuna watu wanaingia kichawi, wanaingia nini? Wanaingia nini? Wanaanza kupanda hiyo fitina. Nani mama wewe nimsikilize mtu huyu. Wanaanza kupanda hiyo fitina, wanaanza kupanda nini?
Wakianza kupanda hiyo, wakianza kupanda hiyo, wakianza kupanda hiyo fitina, wanasema kwamba tunamchafua, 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 tunamchafua. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba unachafuka. Anajitokeza mtu mmoja akisema neno moja, mtaa mzima unaamini. Hamna anayepinga. Hamna anayefanya nini?
Anayepinga, anayepinga, anayepinga.
Hamna anayefanya nini? Hamna anayefanya nini? Kwa hiyo utajikuta mtu yani amechafuka kila kona. Amechafuka nini? Amechafuka nini? Amechafuka nini? Amechafuka kila kona. Hebu sema leo natangaza kila pando asilopanda Baba wa mbinguni.
Leo natangaza kila pando asilopanda Baba wa mbinguni
Kwa hiyo kumbe kuna pando la Baba wa mbinguni, alafu kuna pando la shetani. Kuna pando la nini?
na shetani, na shetani
Kuna pando la nini? Tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 na ule mstari wa 13. Ile Mathayo ngapi? Watu hapa pembeni. Mambo sasa sio mambo kama yale mambo ya zamani. Sio tu relax. Sio tu relax. Ile Mathayo ile 15 na mstari wa 13. Hebu soma mara moja.
Akajibu akasema, kila pando.
Akajibu akasema, ngoja kuna wengine hawajapata. Mathayo 15 na mstari wa 13 mpaka 14.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
litang'olewa.
Anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa. Kwa hiyo kumbe kuna pando linaweza likapandwa na shetani, lakini huyo shetani anapanda kwa kupitia mtu. Hivi sasa ninavyokupa neno la Mungu hapa linapanda ndani yako, unapanda nini?
ndani yangu
Kwa hiyo ukilisikiliza hili neno linaweza kuota ndani yako, likishaota unakuwa mtu wa tofauti. Unakuwa mtu wa nini?
Tofauti.
Ndio maana naambiwa kwamba imani chanzo chake kufanya nini? Kusikia. Na kusikia huko hoja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba linaweza likaja kwa neno la nani? La shetani. Neno la nani? Alafu leo ukaanza kutembea hivyo. Lakini hebu sema tena, siri ya kufanikiwa
Siri ya kufanikiwa
ni kuwa karibu na Mungu na watu.
kwa kuwa karibu na Mungu na watu.
Rudia tena.
Siri ya kufanikiwa ni kuwa karibu na Mungu na watu.
Kwa kama unauza nguo huwezi kujiuzia mwenyewe. Unauza chakula huwezi kujiuzia mwenyewe. Huwezi kujiuzia nini? Kwa hiyo shetani atakachokifanya, wateja wako wazuri, wateja wako nini? Watakuwa wachawi wote. Watakuwa nini? Kwa hiyo akija hivi unamwona mchawi, unamwona nini? Unakuwa huna lugha nzuri, anakimbia. Anafanya nini? Anafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, leo ninatangaza
Bwana Yesu,
Leo natangaza nikiwa na akili timamu,
nikiwa nina akili timamu, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni, sema ng'oka, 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 sema naling'oa, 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 sema nang'oa kwa jina la Yesu Kristo.
kila pando Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hebu sema tena, pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni, sema linang'oka.
Pando lisilopandwa Baba wa mbinguni, Linang'oka.
Pando la utasa, pando la hasara, pando la umaskini, pando la madeni, naling'oa, naling'oa, naling'oa hilo pando la kuchelewa kuolewa, la kuchelewa kuolewa, naling'oa haraka hilo pando la umaskini, la magonjwa.
Pando la utasa, pando la hasara, pando la umaskini,
Sema ng'oka, sema nang'oa, sema nang'oa hilo pando la utasa, naling'oa leo, naling'oa leo, naling'oa leo, naling'oa leo. Ng'oka haraka kwa jina la Yesu. Mpe Mungu wako makofi, sema limeng'oka, sema tena limeng'oka, sema limeng'oka, sema tena limeng'oka, sema tena fire, sema fire, sema limeng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyopanda mabaya, sema yanang'oka kwa jina la Yesu. Aliyonipandia maskini, sema inang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeng'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ukienda ile 14 anasema waacheni hao viongozi, ni vipofu. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wanaingia shimoni wote wawili. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ukikutana na mtumishi kipofu atakwambia kwamba pesa zitaanguka mbinguni, alafu usifanye kazi. Usifanye nini? Usifanye nini?
Kazi.
Usifanye kazi. Utakufa maskini.
Ila Roho Mtakatifu unaye, Yesu unaye, Baba unaye. Baba, yaani utakufa nini?
Naye maskini.
Utakufa nini?
Masikini.
Yeye maskini. Ndio maana anasema hata neno la Mungu linasema kwamba maskini ana maombi mengi kweli kweli, lakini tajiri ana maneno machache. Maneno ni ana maneno nini? Mwambie wenzako kafanye kazi. Kafanye nini? Kazi. Sasa nataka nikuelezee magonjwa yanakuwaje. Magonjwa yanakuwaje?
Inakuwaje?
Yaani ni watu wanajipanga kusema huyu mbona kama anajidai sana. Yaani sasa tumkomeshe, tufanye nini? Tuharibu kichwa, tuharibu nini? Tuharibu kichwa. Kwa hiyo wanaweza kukusanyika watu labda watatu au wanne, wakakusanyika watu wanne, wakaanza kusema, wakaanza kufanya nini? Kusema kichawi. Au wakaenda kwa mganga, akaenda kule kwa mganga, akapeleka labda ng'ombe au mbuzi, akasema nataka yule apate shida ya kichwa. Shida nini? Na wakimpima hivi waseme kichwani kuna maji. Kuna nini? Kuna nani? Kuna maji. Kwa hiyo wakifika kule shetani nani pale kwa yule mganga, yule mganga akipewa ile sadaka anayaita majini, anaita nini? Anaita majini. Akishaita majini pale kwamba anasema kuna sadaka hapa imetolewa na fulani, lakini yoyote atakayepokea sadaka ikapambane na fulani mpaka kichwa kile kina shida. Kichwa kile nani? Kwa hiyo wanaanza wakinywa ile damu yale majini, akishakunywa ile damu, akinywa nini? Tayari wanaingia agano na kumfanya yule mtu awe na shida na kichwa. Shida nini? Kwa hiyo wanaanza sasa kuhangaika kwa wanakuja nani, kila siku wanaanza kuja usiku wanakuzunguka. Kichwa chako kipate shida, kichwa chako kipate shida, kichwa chako kipate shida, kichwa chako kipate shida. Mwishoni mpaka unakuta kweli kichwa kinaanza kupata nini? Unaanza kujikuna kuna tu hivi, unaanza kujikuna kuna, tunaanza kujikuna kuna, nashangaa uvimbe huo umenyanyuka. Unafanya nini? Au wanasema tumkomeshe. Tufanye nini? Huyu anapenda sana wanaume, ngoja tumkomeshe, tumpige kansa ya kizazi. Tumpige kansa nini? Kansa ya kizazi. Wanaanza kusema apate kansa, apate kansa, apate kansa, apate kansa, apate kansa. Wanasema hivyo, wanazuka, wanawapa sadaka mashetani, wanasema wanawapa sadaka mashetani, wanawapa sadaka mashetani. Kesho na kesho kutwa wewe unaanza sijui nani, mimi nitafuatilia kwa sababu na madokta wangu nitafuatilia kwamba dalili zake zinaanzaje. Ila ya maziwa kanaanza kama kaupele, kanaanza kama nini? Kanaanza kama nini? Unakakuna kuna tunafanya nini? Watu wanafikiri hapo umeweka simu, kunatoa simu, kumbe kuna kaupele huko unakashughulikia, unafanya nini? Unafanya nini? Kesho na kesho kutwa yaani na wanaanza kukusukuma, nenda kapime, nenda kapime. Ukienda pale kwambia kansa ziwa. Kansa nini? Ule mshtuko ule utakaye kuwa nao mpaka hata akili utaona kama upande mmoja unataka kuparalyze, kumbe hamna shida yoyote kabisa, ila tu ni ule mpokeo, alafu na yale mapepo ambayo yanasukuma ili uamini na iwe wagonge muli, iwe hivyo kweli kwako. Iwe nini? Iwe nini? Ehe, ndio. Kwa hiyo ukienda upima kisha kwambia hivyo, unaanza kuona kale kanazidi kuongezeka, kanazidi kuongezeka kale uvimbe, kanaanza kutengeneza ziwa pembeni, ziwa lingine pembeni. Anaanza kutengeneza kama kwenda kwenda kwenda, unashangaa kamepasuka puu. Akishapasuka tayari unaanza tu kutoka tu na usaha. Unaanza kutoka nani? Unaanza tu kutoka na usaha, mara unaanza kutafuta moi kule, unaanza kutafuta moi, mara unaanza kutafuta hivi, mara wengine watakwambia nani miti shamba, mara yaani kila mtu yani, alafu na watu ni wafundi, watu ni yaani huwezi kuwa na tatizo alafu ukamwelezea mtu asikwambie sijui. Utapata ni wachache sana. Mwingine atakwambia kamulia tu tulantu pale. Mwingine atakwambia mbona wewe unateseka, mbona eliki? Mwingine atakwambia mbona unateseka kati mbegu za limao. Mwingine yaani kuna mafumbuzi mengi kweli kweli. Mafumbuzi nini? Lakini ni wewe ulizua, watu wakapanda, walipopanda kile kitu kaanza kuota, kaanza kuota, kaanza kuota, kaanza kuota, kaanza kuota. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa umekaa wewe hujui lolote, lakini watu wanaweka kikao, wanaweka nini? Kikao kule, afukuzwe kazi, afukuzwe kazi, afukuzwe nini? Kazi. Alafu wanatuma fitina sasa, wanatuma nini? Yaani hamna mtu anayekuelezea uzuri. Yaani unachafuka kila mahali. Yaani watu wanakuelezea ubaya tu, ubaya, ubaya, ubaya. Mwindi akisikia ni ubaya tu, yaani ni ubaya, ni ubaya, huyu mabaya. Sasa ukitokeza yaani kila mahali ukiona kwa kiongozi wanakuwa mbaya. Ukienda huko lakini ni fitina imepandwa, alafu imesindikizwa na sadaka. Imesindikizwa nini? Imesindikizwa nini?
Sadaka.
Yaani nguvu yote ikaachiliwa alafu ikasindikizwa na sadaka. Inakuwa na nguvu ya ajabu sana. Inakuwa na nguvu. Ndio maana unaweza kukuta mwanamke mwingine yeye anapigwa mpaka atajua anataka kutoka nje, anasema mbona achi alikula vitu vya watu. Ikawa ametengeneza agano. Ametengeneza nini? Ametengeneza nini?
Imetengenezwa nini? Akatuki mwambie mpaka anaenda kusemea, sema eti fulani tena eti tuachane. Hata nini? Unaweza kuona tu kijana anakuchukia. Kumbe ameenda kukusema kuna ameenda kufanya. Ameenda kufanya nini? Lakini aliambiwa maneno afu akasindikiza nini? Na sadaka. Hebu sema Bwana Yesu, ninajua kabisa umenibariki, umeniinua, lakini wako watu wamepanda fitina.
Bwana Yesu, ninajua kabisa umenibariki, umeniinua,
Sema leo nakamata upanga wa Roho Mtakatifu, ninakatakata. Sema nakatakata, ninakatakata, nakatilia mbali leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninakatakata, ninakatakata kwa damu ya Yesu. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema ninatangaza hata vile visiki vilivyobakia, vile visiki vilivyobakia, sema ninang'oa hiyo fitina, ninang'oa hiyo kansa, ninang'oa hiyo mauti, ninang'oa hiyo laana, ninang'oa hayo mateso. Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka. Nakataa magonjwa ajabu ajabu kwa jina la Yesu Kristo.
Magonjwa ajabu ajabu kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu anaweza akakupandia sukari, akakupandia nini? Anakukorogea chai, anasema hivi hii sukari ndio hiyo sukari kwenye mwili wake. Hivyo nini? Kwa hiyo unagonga ile chai, unagonga nini? Kesho na kesho kutwa unaanza kuona moyo nani unaanza kutofautiana na mfumo wa mwili. Sasa tufanye nini? Ngoja kutana mtu akwambia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kwani amejuaje? Na maana mwili unataka kwenda huku, moyo unataka kwenda huku. Inaanza kwenda. Yaani maana kuna vumbi. Mzee wa Bwana Yesu aliyonipatia sukari, sema inang'oka kwa jina. Sema tena inang'oka kwa jina la Yesu. Sema inang'oka kwa jina la Yesu. Sema hafi mtu kwa sukari hapa. Sema hafi mtu hapa kwa sukari. Sema hafi mtu hapa kwa sukari. Sema sifi mapema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nang'oa mapando kwa jina la Yesu.
Mapando yote kwa jina.
Afukuzi kazi mtu hapa. Nina Mungu Baba, nina Mwana na Roho Mtakatifu. Unamfukuzaje kazi? Sema hamniwezi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Piga mwaka sema mwaka ni wa kwetu.
Mwaka ni wa kwetu.
Piga makofi naambia Mungu, mwaka ni wa kwangu. Lazima nifanye mambo makubwa. Sio nyakati za kuolewa olewa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sio nyakati za kutembeza tembeza ovyo ovyo. Kwa hiyo kama Bwana anasema pando la nani nitang'olewa, kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yako mapando ya kishetani, yako mapando ya nini? Mtu anakupandia tu fitina, anasema watoto wako wawe waizi. Wawe nini? Watoto wako wasiweze kukusaidia. Watoto wako tu, mtu anapanda tu pale anasema kwamba watoto wako wasieleweke. Wasifanye nini? Wasifanye nini? Kwa hiyo unang'ang'ana waeleweke, lakini hawaeleweki. Wanang'ang'ana waeleweke, maana wenzako wanasimamisha mpaka na sadaka ili watoto wako wasifanye nini? Wasieleweke. Asiolewe na mwanaume mwenye akili. Na mwanaume mwenye nini? Na mwanaume mwenye nini? Maana sio wanaume wote wana akili. Jamani, si kweli? Sasa kama mwanaume anavuta madawa ya kulevya, utasema ana akili kweli? Atatengeneza familia jamani? Eh? Kabla hajalala lazima avute bangi kwanza. Avute nini? Avute nini?
Bangi.
Kwa unakuta hata kabinti kako kule moshi ule kanakuwa na akili mbaya, unasema mbona katoto kangu hata kanipigie simu, kamelewa moshi wa bangi. Kwanza mzaa. Bwana Yesu sana. Yaani siku amekuja kukutembelea pale, unasikia ni harufu tu sigara, harufu ya bangi, unavumilia. Sasa utamwambia Mungu sasa unavumilia. Kama mtoto wako amezoea, sio mimi wewe uvumilie tu, utazoea tu. Bwana Yesu. Kila anayepanda uharibifu kwa watoto wangu, sema vinang'oka, inang'oka, inang'oka, inang'oka. Kila anayepanda ubaya, sema watoto wangu wataeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema wanaeleweka.
Wanaeleweka.
Sema tena wanaeleweka. Sema tena wanaeleweka. Sema tena wanaeleweka. Sema tena wanaeleweka. Sema watoto wangu njoo haraka. Sema nimeng'oa mapando ya kishetani. Sema nimeng'oa mapando ya ushoga. Sema nimeng'oa mapando ya madawa kulevya. Nimeng'oa mapando ya uvutaji bangi. Sema nimeng'oa kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Tumeng'oa mapando ya kuwafanya watoto wachelewe kurudi nyumbani. Tunang'oa hilo pando kwa damu ya Yesu. Liwe la mabibi, liwe la mababu. Haya ng'oka kwa damu ya Yesu. Haya ng'oka kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Roho ya aina yote iliyokaa ndani ya huyo kijana.
Ya kuchelewa kurudi nyumbani, tunaikataa hiyo roho kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Ya kushindwa kupokea simu, tunaikataa kwa damu ya Yesu.
Kataa kwa damu ya Yesu Kristo aliye
Sema tunafanikiwa. Sema napiga hatua. Sema napiga hatua. Sema napiga hatua. Kwa hiyo watu ni wazuri, lakini shetani akiingia ndani wanakuwa wabaya. Wanakuwa nini? Wanakuwa nini? Wabaya. Kwa hiyo kinachotokea kwamba mtu anaweza kuishi maisha ya mateso. Maisha nini? Maisha nini? Maisha nini? Maisha ya mateso. Hebu rudi tu hapo kwenye 13, tuangalie 13, hiyo Mathayo 13. Changamka basi. Mathayo 13 na mstari wa 25.
Lakini watu walipolala,
Anasema lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja adui yake akapanda magugu. Ni Yesu anasema hivyo katikati ya ngano.
katikati ya ngano, akaenda zake.
Hebu sema walipolala. Ndio maana ni hatari sana kulala lala ovyo ovyo.
Walipolala
Ni nini?
ni hatari, ni hatari.
Ni nini? Anasema walipolala. Hebu sema tena, nilipolala akaja adui yangu akapanda magugu katikati ya baraka zangu.
Nilipolala akaja adui yangu akapanda magugu katikati ya baraka zangu, baraka ikawa serikali.
Baraka zikawa zionekani, zikawa zinaonekana takataka tu. Alipofanya nini?
Nilipolala,
Alipofanya nini? Ndio tena, alipofanya nini?
alipolala panda magugu,
Adui akaja kufanya nini? Kwa hiyo wewe asili yako umebarikiwa. Umefanya nini? Hebu sema tena, asili yangu mimi nimebarikiwa. Sema nimefanikiwa.
nimefanikiwa, lakini nilipolala
Lakini nilipolala, nilipoamka nikawa sitaki kazi tena. Kwa wewe kazi, leo mimi nimechoka. Wewe mimi nimechoka. Kashapandiwa, kashafanya. Kashafanya nini?
shapaliwa.
Yeye kashapandiwa. Anasema amechoka. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni ameweka hazina njema kwenye maisha yetu. Sema tena, na hazina njema.
Na hazina njema, na hazina njema
Sema tena, na hazina njema. Lakini tulipolala tu zile hazina njema zikachanganywa. Zikafanya nini?
Ikachanganywa.
Zikafanya nini?
changanya
Zikachanganywa. Ndio maana ukachukua leo mahindi, ukachukua nini? Mahindi, alafu na ulezi. Na nini? Na ulezi. Ukavi na nini? Ukavichanganya. Ukavichanganya. Vile vile pale ukivichukua pale unaweza ukapata uji, ukapata nini? Uji mzito tu, uji nini? Mzito. Tena pale pale unaweza ukachukua pumba hii ya mahindi, ukaiweka ukaweka kama siku tatu. Ukija kuchanganya na ile pale ni mvinyo tena hatari kabisa. Ni mvinyo ni? Ni mvinyo ni? Kwa hiyo mtu anaweza akawa mwema, akawa nini? Akawa nini? Mwema. Lakini akajisahau kidogo tu, akachanganyiwa.
changanyiwa,
Tayari anatengeneza tindikali, anatengeneza nini? Anaanza kuwalipua watu. Kwa hiyo kulala sio kuzuri, sio nini? Ndio maana unaweza kumkuta mtu ni marafiki yake lakini anamsema vibaya kweli, unaanza kujiuliza, hivi jamani, Kapeni na Kanjota mbona walikuwa ni marafiki? Imekuwaje tena? Ina maana kuna mmoja alifanya nini? Alilala. Na shetani akitaka akutese, anakutengenezea mazingira ya kumuona kila mtu ni mbaya. Kila mtu ni?
Mbaya.
Kila mtu ni?
Mbaya.
Yaani akikuweka peke yako ndio anaanza kukuletea mawazo, unaanza kuona kufa, unaanza kuona kaburi, unaanza kuona nini? Yaani unaanza kuona vitu kwa sababu amekutenga na watu ambao wanaweza wakakupa hata wazo jipya, amekutenga na watu ambao wanaweza wakakusaidia. Hicho ndio anachokifanya. Kwa hiyo kila mtu anaonekana nini? Anaonekana nini? Umkute mwanamke ameachika, unafanya nini? Yule anakuwa kama nyati amejeruhiwa. Yaani ukijiingiza vibaya, ukiingiza nini? Anakumalizia siku. Anakumalizia nini? Anakumalizia nini? Anakumalizia nini? Au mkute mtu ameacha wokovu. Ameacha nini? Unapomwendea yule huyu vijana. Ndio maana anasema unapowarejesha ujiangalie. Yaani wewe mwenyewe kwanza Biblia inakwambia kwamba ujiangalie huyo mtu, ujiangalie. Usije ukatoka pale na umekwazika. Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa sababu yani kuna lilo ambalo limemuingia kule ndani yake, anasema kwamba mtu anapokuwa amepata hii neema, alafu akizubaa ile pepo likiingia, ile pepo nini?
Akazubazuba, aliye pepo linaenda linaleta saba wenzake wabaya. Wanakaa mle ndani. Kwa hiyo yule mtu navyo, yani ana roho saba, yani majiant ya kipepo ambayo yako ndani yake. Kwa hiyo ili umueleze mpaka akuelewe, uwe umejipanga, uwe nini? Kama hujajipanga utatoka naye pale umefanya nini? Umekwazika. Hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mahali popote nilipolala adui akanipandia umaskini, nikawa sitaki kazi tena, nikawa sitaki kazi tena, nikawa sijishughulishi, sifungi tena, nikawa sifungi tena, nikawa sikeshi tena.
Mahali popote nilipolala, adui akanipandia umaskini, sitaki kazi tena, sitaki kazi, sishughulishi tena,
Sema hiyo roho initoke. Sema tena hiyo roho initoke. Sema tena hiyo roho initoke. Sema nayo mapando, sema nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Soma mstari wa 27.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Amina.
Watumwa
Nzuri sana. Wale watu wakawa wanachunguza, mbona kwa mama kwa kuna mbegu nzuri, kuna mbegu nini? Kuna mbegu nini? Ikabidi walikuwa wanamjua aliyopanda, wanamjua aliyofanya nini, aliyofanya nini. Ikabidi wakamwendea, wakasema, hivi wewe mama si ulikuwa unamfundisha vizuri kabisa eh? Mbona sasa amebadilika, yuko hivi, amebadilika. Amebadilika. Anasema yule bwana anasema, mimi nilipanda vitu vizuri, lakini yuko adui, yuko nini? Yuko nini?
adui
Ndio akapanda nini? Hayo mabaya. Na amepanda kwa wakati gani? Kwa wakati waliokuwa wamefanya nini? Wamelala. Hebu sema tena wamelala.
amelala
Hebu sema tena wamelala.
Wamelala.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama unalala ovyo ovyo unaweza ukaikosa mbingu. Ndio kitu cha kukwambia, kama unalala ovyo ovyo unaweza ukaikosa mbingu. Najua maisha hapa yanahesabika, lakini kuna maisha mengine ya kwenda kule mbinguni. Ya kwenda nini?
mbinguni.
Kwa hiyo kama unalala nini? Unalala nini? Ovyo ovyo utaikosa. Alafu na chakula chako kitakuwa cha shida. Kitakuwa cha nini? Kitakuwa cha nini? Kwa sababu unalala ovyo ovyo. Wewe unafikiri kwamba kwa nini Mungu akakuwekea mawazo, akakuwekea nini? Akakuwekea akili, akakuwekea nini? Kwa hiyo inabidi kuna wakati mwingine upate muda wa kufanya nini? Wa kufikiri. Hebu sema tena wa kufikiri.
Wakufikiri, wakufikiri,
Hebu sema tena wa kufikiri. Sema tena wa kufikiri. Sema hizi ni zama za kumtafuta Mungu. Sema tena hizi ni zama za kumtafuta Mungu.
hizi ni zana za kutafuta
Sema na shetani hatatuweza.
Mungu.
Sema tena na shetani hatatuweza. Kwa wako watu ambao wanafuatilia. Hawa watu hawakutumwa. Lakini walipofuatilia tu walikuwa wanafuatilia kwamba huyu mtu amepandiwa kitu kizuri, atakitunza. Walipoona kwamba amelala, wakapanda, alafu wakakimbia kwenda nani kule kusema Bwana twende. Bwana kuna mbegu njema hapa, nani kule mbegu ilipanda mbegu njema. Sasa imekuwaje mbegu hizi mbaya zimetoka wapi? Anaambia adui ndio amefanya nini? Amepanda. Kwa hiyo Mungu amekupandia utajiri, amekupandia mafanikio, lakini shetani anaweza akakupandia umaskini. Mungu amekuwekea mawazo mazuri, lakini shetani anaweza akakuwekea mawazo mabaya. Mungu amekuandalia maisha mazuri, lakini shetani anaweza akakuandalia maisha mabaya. Hebu sema kuanzia leo naenda maisha mazuri ambayo Mungu ameniandalia kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ameniandalia kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naenda maisha mazuri ambayo Mungu ameniandalia.
Vitu vizuri vinatoka kwa Mungu, vinatoka kwa nini? Hacha kulazimisha mambo, hacha kulazimisha nini? Utajiletea mateso kwenye maisha yako. Utajiletea nini? Utajiletea nini? Utajiletea nini? Mateso. Hebu sema tena Bwana Yesu, kila mapando mabaya ya kishetani,
Bwana Yesu,
Kila
kila mapando mabaya
sema yang'oke haraka.
mapando mabaya ya kishetani yang'oke haraka, yang'oke haraka, yang'oke haraka, kwenye biashara yangu, kwenye macho yangu, kwenye ng'oka kwa jina la Yesu.
Sema yang'oke haraka. Sema yang'oke haraka. Kwenye biashara yangu, kwenye macho yangu, kwenye akili yangu, sema ng'oka kwa jina la Yesu. Sema ng'oka kwa jina la Yesu.
Ng'oka kwa jina, ng'oka kwa jina, ng'oka kwa jina la Yesu.
Sema ng'oka kwa jina la Yesu. Sema ng'oka kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Usiwe na mawazo mabaya. Usiwe na nini?
Mawazo mabaya.
Usiwe na mawazo nini?
Usifikirie kujinyonga, usifikirie kufa, usifikirie kwamba ile biashara yako ni mbaya. Mwambie Mungu, nipe akili ya kibiashara, nipe ubunifu, nipe nini? Mwambie Mungu, nipe utulivu. Mungu atakupa utulivu na mambo yako yatakwenda vizuri na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Sema nafanikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila upande baya kwenye ufahamu wangu, sema limeng'oka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapando ya uovu sema yameng'oka kwa jina la Yesu. Mapando ya utasa, mapando ya fitina, sema yameng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Mtu anaweza akaenda akaizunguka biashara yake, akasema afunge hii biashara yake, afunge nini? Kwa hiyo anaanza kuizunguka pale, na maana anapanda wewe ufunge nini? Biashara. Kesho na kesho kutwa unakuta mtu amefunga nini? Biashara. Wakiona wakati mwingine ni mgumu mgumu sana, unaweza hata wakanani wakachukua tu mafuruto au wakabwaga pale. Wewe ukifika pale unashtuka, unasema ni damu, unasema nini? Unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na nini? Au wakati ule kwa ni damu ishika, mtu akinua kuku tu akaikinga ile damu akaenda akaimwaga pale. Kimwaga pale, tayari ukifungua pale unaanza kuwa na nini? Sema unabaki unaanza kuimba tu, sema wachawi jamani, wachawi. Unaacha kuimba jina la Yesu. Unaacha kuimba nini? Unaanza kuishi maisha ya wasiwasi. Lakini kuna mwangu hapa ameshakuta damu pale, anamwambia fungua, chapa kazi, chapa nini? Chapa nini?
Kazi
Hii chapa kazi. Kwa sababu naye ananisikiza, anachapa kazi, kazi yake inaendelea. Kazi yake inafanya nini?
inaendelea.
Ile kazi yake inaendelea. Alikuwa na upande mmoja, akaongeza kingine. Sasa anafikiria tena muue mwingine. Nini? Wenyewe wanataka kitu kusema wa pale ni shida. Ah. Kwa sababu wenyewe watu waliofilisika bwana. Yaani wenyewe mtu akipiga hatua wenyewe wanachoona ni ushirikina. Unachokifanya nini?
Unachokiona.
Unachofanya nini? Na wewe kama una mtazamo utakuwa maskini. Utakuwa nini? Maana kwenda kwa mganga huwezi, alafu unaona Mungu wako hauwezi. Unafanya. Muulize unaweza. Kwa hiyo hii lazima uone uchawi huko chini, uone Mungu wako yuko juu.
Amen.
Ukishaona namna hiyo, nataka nikwambie kwamba unafanikiwa kiurahisi. Sema tena, nafanikiwa kiurahisi. Sema nafukuza karibu wangu wale wachawi wote.
Fukuza karibu yangu wale wachawi wote.
Sema wachawi wote nawafukuza.
Wachawi wote nawafukuza.
Sema nawafukuza.
Nawafukuza.
Sema nawafukuza.
Nawafukuza.
Sema waniachie kwa jina la Yesu.
Waniachie kwa jina la Watoto wangu haraka kwa jina.
Waachie watoto wangu haraka kwa jina la Yesu. Sema waachie haraka.
Waachie haraka.
Sema njoo kwa jina la Yesu baraka zangu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai baraka zangu.
Sema tunapiga hatua.
Tunapiga hatua.
Sema tunapiga hatua.
Tunapiga.
Sema maneno hayo hayatasimama, hayatakuwa, hayatatenda kazi. Sema nimeyafuta, nimeyafuta, nimeyafuta. Sema nimeyafuta, nimeyafuta, nimeyafuta. Sema hayatasimama kwa watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hawatachukua ile tabia ya bibi kunywa pombe. Akunywa nini? Najua bibi alikuwa anakunywa pombe mpaka anabeba na nyingine, akilala pembeni na kuwepo na nyingine. Unakuta katoto katoka amekwenda kwenda kamaliza tu shule kameingia kunywa pombe. Unasema bwana mimi sinywi. Wewe ulikwepa ule nani? Ulikwepa ile nani ya bibi. Ulikwepa nini?
Tabia
Ile tabia ya mama ulikwepa. Sasa katoto kanafanya nini?
nabeba
Anaibeba kule, inaanza kusumbua. Inaanza kufanya nini? Tujaribu kujiuliza wote jamani, watu wa Mungu, tuna Yesu mkubwa namna hii. Tuna neno la Mungu ambalo lina makurasa mengi hivi namna hii, imeongelezea habari ya mafanikio, habari, alafu tusifanikiwe. Wewe unajiuliza ni kwa nini? Bwana Yesu sana. Ndio maana tunaelewa sana ubaya kuliko kuelewa uzuri. Ina maana kile kitu mtu ambacho anakielewa sana, nataka nikwambie kwamba ndivyo anafanya namna hiyo. Ndio maana unaweza kumkuta mtu amesoma na nini, amesoma, lakini pamoja na kusoma kwake ile elimu aliyosomea haimsaidii kwa sababu hajaielewa. Yaani amesomea hiki alafu anaelewa kitu kingine. Anaelewa nini? Anaelewa nini? Anaelewa nini? Mtu amesomea habari ya kuchanganya madawa, habari ya kuchanganya nini? Kuchanganya nini? Alafu akitoka kule anaacha ile kazi ya kuchanganya nini? Kuchanganya madawa. Anaenda kuuza machungwa, anaanza kuchonga nini? Machungwa, anaanza kuchonga nini? Kwa hiyo maana kumbe huyu mtu alichokuwa anakisomea na kitu ambacho kiko ndani ni kingine kabisa. Kingine. Kwa hiyo pale kilichokuwa kinatakiwa huyu bwana angeweza tu kaa darasa la kwanza wala anafundishwa habari ya kuchonga machungwa. Angemnaweza hata mkuta angekuwa mtaalamu zaidi, hata anaweza kuchonga hata machungwa matatu matatu kwa wakati mmoja. Kwa sababu tayari kile kitu kiko nini?
ndani yake, ndani yake
Kiko nini? Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kuwa anamsukuma kusoma, kumbe ndani yake toka mapema tu anafikiria kuolewa, anafikiria kufanya.
kuolewa.
Kwa hiyo unampush, yaani utampush kwa nguvu kweli kweli. Hata Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia, lakini kitu ambacho kiko ndani kingine kabisa, kingine. Hebu sema hicho kingine natoa.
Natoa.
Sema natoa.
Natoa.
Sema natoa.
Natoa.
Leo naamini Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanaweza kunibariki, wanaweza kunifanikisha kwa jina la Yesu. Sema wanaweza kunibariki. Sema natoka chini naenda juu kwa jina la Yesu Kristo.
Naenda juu kwa jina la Yesu.
Sema naenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa.
Fanikiwa.
Piga mgongo makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana hata wasipoona wakiona watu ambao hawaendani, ambao hawafanyi inakuwa ni ugomvi kila siku. Inakuwa nini? Lakini watu ambao wanaendana, watu ambao wanafanya nini? Wanaendana, wataheshimiana. Hebu sema tena, wataheshimiana.
Wataheshimiana.
Kwa hiyo mmoja, yani kila mmoja atakuwa na sababu ya kumheshimu mwenzake na kila mmoja atakuwa na sababu ya kufanya kitu ambacho hakitaleta makwazo au hakitaleta ugomvi. Lakini sasa kwa sababu wale watu hawana nini? Uwiano. Sasa naomba kwamba usichelewe, anachelewa. Usilale nani kwa nani kwa kuangalia chini, anaangalia chini. Anaangalia. Basi unakuta bwana ameamka pale, sio na watu wanavumilia, unakuta bwana ameamka pale, bwana amemshindia mangumi huko hapo kwenye shuka tu kwa mimi nakwambia usigeuke. Lakini asubuhi akiamka basi nani? Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimekata hiyo nguvu ya kushindana mangumi kwenye shuka.
Nimekata hiyo nguvu
Sema nimekata hiyo nguvu. Sema nimesambaratisha kwa jina la Yesu. Sema nimesambaratisha kwa jina la Yesu. Sema fire! Sema fire! Sema naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tutalala kwa amani, tutaamka kwa amani kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Bwana Yesu sana. Unajua kama watu wanaendana, watu wanafanya nini? Wanaendana. Unajua kuna mtu mwingine harufu ya pombe ni shida nini? Ni shida. Lakini kuna mtu mwingine kwa sababu wanaendana na shida, mtu alio nani ambaye anakunywa pombe akiongea na wewe anataka yaani akulete mdomoni, yaani wanakuwa na tabia na wanakuwa nini? Lakini kwa huyo mama yeye haipi shida, haipi nini? Haipi nini?
Shida.
Lakini sasa kwa wewe ukiingia hapa utasema ah, na yule mdomo unanuka pombe kweli kweli, atakushindilia mangumi. Na ushindia nini? Akiongea kuna mkwepa anakuambia ina maana nani? Tayari inaanza kuleta nini? Inaanza kuleta shida. Kwa hiyo Mungu alichokifanya sisi kwetu, ameweka utaratibu ambao utakufanya wewe ufanikiwe, ambao ufanikiwe, akakuwekea mfumo. Lakini shetani anachokuja hapa ni kubadilisha. Ni nini? Mungu anataka uende hivi, shetani anataka uende hivi. Sasa unabakia hapa katikati, na Mungu yeye hapendagi kuwa na kaa na mtu ambaye yuko katikati, anataka mtu aliyonyoka kabisa. Aliyofanya nini?
Aliyonyooka.
Aliyofanya nini?
Aliyonyooka.
Aliyonyoka. Kwa hiyo ndio maana akasema kila pando ambalo halijapandwa Baba mbinguni ni sharti aling'oe ili atembee na wewe sasa.
Tang'olewa. Amina.
Kwa sasa wewe mwenyewe hapa ndio unaanza kuona hili hapa sio la kawaida, hili sio la mafua mafua tu kila siku. Si magonjwa magonjwa, ni mapando ya kishetani. Sema leo yang'oke kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema leo yang'oke kwa jina la Yesu Kristo hai. Leo yang'oke kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema fire kwa jina la Yesu Kristo hai. Neno la Mungu anasema hivi, ataongeza mifugo yako, ataongeza nini? Lakini lengo la shetani ni kupunguza mifugo yako. Sasa wewe ndio unatakiwa uingie usimamishe neno, sema Baba, wewe ni maongezeko, ili pando la kupungua na ling'oa leo kwa jina la Yesu Kristo hai. Pando la Mungu ni kwamba ukienda kufanya biashara upate faida. Anasema nitakufundisha, ni Mungu ndiye kufundisha ili upate faida. Mpando la shetani upate hasara. Wewe ndio unatakiwa usimame sasa useme leo natangaza kwenye biashara nitapata faida. Hakuna chuma ulete, hakuna uchawi. Nataka nikwambie inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukizubazubaa anakupandia wewe kila siku ni hasara, ni hasara, unaanza kulani biashara. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Kayo roho kwa jina la
Sema naikataa, naikataa, naikataa.
Yesu.
Naikataa, naikataa, naikataa. Sema fire. Una duka lako pale, yaani nataka uendelee kubomoa ni mashelfu, unaongeza mengine, unaongeza. Sio kwenye mashelfu kuwe mapengo mapengo. Kwa hiyo nini? Alafu unaanza kujazia jazia maboksi, acha ujinga, acha nini? Bwana Yesu sana. Unakuta mtu ameweka maboksi mengi. Hii sio nani? Maana si wapelelezi wanakuja kila siku. Na huyo kuangalia umeongeza, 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 umeongeza. Ukitoa tu box anaanza kutangaza sema hapa saizi Shoga kule mambo kisha kashayumba. Kashafanya nini? Kashafanya nini? Sio mtu anapika kuku, unasema sasa hizi sijui eti biashara hamna, sasa hizi upiki tena kuku, upiki tena nini? Sisi wateja wetu wapo tu. Ni shetani tu ndio amekupandia, amekupa hayo mawazo. Walaji wa samaki sema hawapo. Ndio unapika tu kila siku dagaa na maharage na nyama ya ng'ombe. Wana hizo unaweza ukachapia ukakata kwa vinyango kama kidole namna hii. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Wewe ni Mungu wa maongezeko. Sema ni Mungu wa Bwana, unasema kwa sema ni Mungu wa maongezeko.
wewe ni Mungu wa maongezeko.
Sema naongeza kwa jina la Yesu Kristo.
Ongeza kwa
Sema naongeza kwa damu ya Yesu.
ongeza.
Wengine watapunguza masafuria, mimi nitaongeza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatikisa kaskazini, kusini, mashariki, wateja wangu wanakuja, wateja wangu wanakuja, wateja wangu wanakuja, na chakula changu kila atakayekula atatamani aje tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuna Mungu wa maongezeko, tuna Mungu wa kufanikiwa. Fika mahali, tembea kwa kiwango cha mbele, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Shida tumepandiwa haya nani kwenye mambo mazuri unapandiwa mabaya, alafu leo unabaki kwenye unabaki umesimamia kwenye mambo yale mabaya, unayaona tu mabaya, unaona tu mabaya, unaona tu mabaya. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ili watu wengine ili ufanikiwe, watu wanayekuletea vitu vidhaifu jitenge nao, mfukuze. Fanya nini?
Use.
Sio dhambi, sio nini? Sio nini? Sio nini? Kila akija tunakwambia sio mume wako afanye. Kila akija mume wako afanye. Ili umchukie huko ili amchukue. Unaona watu wanaja. Anakuja tunakwambia nimemwona kule, Yesu nimemwona kule, Yesu nimemwona kule. Wewe unaanza kuvimba mdomo, unaanza kuvimba nini? Ukija tu mama amenuna nini? Yeye anamchekea kule, wewe umenuna kule anamchekea kule. Afanye nini? Baba anaama, anafanya nini? Kesho kuna unaanza kukimbizana na watumishi, unaanza kukimbizana nini? Anakwambia mwingine anakwambia kachote nyayo zake, mwingine anakwambia kalete picha, mwingine anasema kalete shuka lake. Kwa hiyo unaweza kukuta yani mtu mmoja, yani amesambaza vitu kwa watumishi wa Mungu, yani nani amevisambaza kule, amepeleka kule, amepeleka shuka ameacha, kule amepeleka nani picha ameacha, kule amepeleka amechota nyayo zake amepeleka, mwingine amechukua socks amepeleka. Tabu yote ya nini hiyo? Wakati tulikuwa tu ni tabasamu nzuri na ni karibu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ndio maana Biblia imetueleza kitu kimoja. Inasema mwanamke, sema tena mwanamke mpumbavu anabomoa kwa nini? Inasema mwanamke anabomoa kwa mikono yake. Ni neno la kwako au? Neno la
Mungu
Alafu ukibomoa kwa mikono yako mwenyewe unaanza kukuyanga kuhangaika kwa kuhangaika nini? Ah, sio baba fulani, sio bana, sasa sio hafai. Sio bana hafai, sio bana hafai. Unaanza kutangaza. Lakini wewe mwenyewe umeonyesha mikono yako umeanza kufanya bomoa. Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Mwambie mwenzako mwanamke ni sawa sawa na Tanzanite na nini? Sawa sawa na nini? Kwa hiyo inatakiwa uvutie kila siku, uvutie nini? Uvutie nini? Uvutie kila siku sawa sawa na nini? Na Tanzanite. Sasa saizi wewe wanawake wengi mnabadilika, mnakuwa chupa, mnakuwa nini? Sisi tunaweza kukuzia chupa kwambia Tanzanite. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kupandiwa mabaya na mashoga kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nimeikataa hiyo roho, iniachie kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hiyo fitina haitakaa wala haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Sema nimeikatakata hiyo nguvu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu.
niachie haraka kwa jina la Yesu.
Sema niachie haraka kwa jina la Yesu Kristo hai.
Haraka
Sema nitang'aa kila siku, nitavutia kila siku. Sema na maneno yangu yatakuwa yamekolea munyu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Maneno yako yakolee munyu, yakolee nini? Yakolee nini? Yakolee munyu. Nyie mmeweka hekima zote kuzituliza ghadhabu za mwanaume. Mmepewa nini? Mmepewa nini? Kwa mwanamke haufai nani, si kuvimba vimba, si kuvuta vuta mdomo, haifai. Haifai. Haifai nini? Haifai nini?
Mwambie tu baba, labda tutakapo ulikuwa umenani tu hapa, yani namtia moyo baba anaanza kufungua, anasema ndio anaanza kuelezea. Sasa wewe unaenda tena kwa ukali. Unaenda kwa nini? Unaenda kwa nini? Kwa hiyo usimwendee mume wako kwa ukali, usimwendee nini? Bwana Yesu sana. Umenielewa? Kama neno nipunge mkono. Nataka kilegele kidogo. Umeelewa? Pigie Mungu wako makofi sana, tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapiga hatua kwa jina la Yesu.
Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Maisha yetu yanaendelea mbele.
Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yetu yanaendelea mbele.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio maana sasa ukifuatia kama nyumba katika nyumba labda 100, utakuta labda nyumba 60 wanawake wameachiwa watoto. Wameachiwa nini? Wanapambana nao nini? Mdomo akiwa umemponza. Mdomo umefanya nini? Umemponza. Wewe anakuachia na nini? Unaanza kupambana mwenyewe. Unajua wanaume wana baadhi wanakimbia watoto. Unajua wanawake wanakimbia. Alafu anadaiwa kodi ya nyumba. Unaona? Yaani ameshindwa kuchanganua ili apate hela alipe kodi ya nini? Ila habari zako wewe zote anazijua. Kichwa kiko vizuri. Sema kuanzia leo mapando ulionipandia, ninajua mambo ya watu. Ninajua mambo ya watu kuliko kujua ya kwangu.
Najua mambo ya watu.
Sema hilo pando ng'oka haraka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Hilo pando ng'oka haraka.
Rudia tena.
Hilo pando ng'oka haraka.
Rudia tena.
Pando ng'oka haraka.
Na kuanzia leo, sema na kuanzia leo ninakataa mapando ya mawazo mabaya, ya mandoto mabaya, ya majini, ya mateso, ya mizimu.
Mapando, mawazo mabaya, ya mandoto mabaya, ya majini, ya mateso, ya mizimu, kila nikilala makaburi yote yanakuja.
Kila nikilala makaburi yote yanakuja, naanza kuiona.
Naanza
Sema hilo pando ng'oka haraka.
hilo pando ng'oka haraka, ng'oka haraka.
Sema ng'oka haraka. Sema hilo kaburi lio najitokeza la babu, la mabibi, ninalivunja vunja kwa jina Yesu, wakae mbali na mimi kwa jina Yesu.
Hilo kaburi tokeza la mabibi
Sema nakata hiyo roho ya makaburi, sema naikata, sema naikata hiyo picha, sema naitia moto, sema naichoma moto, sema naichoma moto, sema naichoma moto, najitenganisha na roho za makaburini, sema najitenganisha na roho za makaburini, sema sifi leo wala sifi kesho, sema nakataa hiyo roho ya mauti, sema nimeikataa, sema nimeisambaratisha, sema nimeikataa, sema iniachie haraka, sema roho ya mauti iliyonivaa, sema nakuapisha, haya toka haraka, haya toka haraka, haya toka haraka, haya toka haraka, haya toka haraka. Hiyo roho ya mauti hiyo kwa watoto, hiyo ya kuharibu mimba, haya toka haraka, haya toka haraka, haya toka haraka, haya toka haraka. Wewe shetani unayefuatilia mabinti wetu, unayefuatilia vijana wetu, na kuapisha fire kwa jina la Yesu. Sema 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 nalipua. Sema nalipua moto. Sema nalipua moto. Hayo maroho yote ya mateso, sema nayalipua sasa. Tunayakatakata, tunayakatakata, tunayateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunayakatakata. Kata, acha kushangaa. Hujaja kuja kushangaa hapa. Umekuja kumtafuta Mungu. Kata kata kwa jina la Yesu. Mwambie leo nakatakata, leo nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Leo nasambaratisha kwa jina la Yesu. Tunakataa hiyo mauti, tunakataa hiyo mauti, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Mimi nimepanda mazuri, alafu mwingine amepanda mabaya. Leo nang'oa, nang'oa, leo nang'oa, nang'oa kila pando kwa watoto, ng'oka haraka. Hilo pando kwa mababa, ng'oka haraka. Hilo pando misiba, ng'oka kwa jina la Yesu. Sema limeng'oka.
ng'oka, nauza afya nzuri, nimefanikiwa, fanikiwa.
Sema nauza. Sema na afya nzuri, nimefanikiwa, nimefanikiwa. Sema napiga hatua. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi. Sema mwaka ni wa kwangu. Sema tena mwaka ni wa kwangu. Sema napiga hatua. Sema nasonga mbele. Sema tena nasonga mbele. Sema nakataa maisha ya shida. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema nakataa maisha ya shida kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua wanawake mnatamani vitu vidogo vidogo. Sasa natakiwa una hela. Tamani nini? Si unaweza kutoa unatamani pipi tu, hata hela kununua pipi unauna. Wako muombe baba. Sema lazima tuwe na hela. Tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na hela. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ameweka mbegu njema kwako ya utajiri, lakini yuko mtu amepanda umaskini. Ndio maana una ile kazi yako wakati mwingine unakuwa ni mvivu mvivu. Sema nakataa roho ya uvivu. Sema nitaiheshimu kazi yangu na nitaipenda. Sema nitaipenda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nitakuwa na hela. Rudia tena, sema nitakuwa na hela. Rudia tena, sema nitakuwa na hela. Sema nitakuwa na hela. Sema nitakuwa na hela. Lakini siri ya kupata hela ni kufanya
Kazi.
Rudia tena.
Bidii. Siri ya kupata hela ni kufanya kazi.
Ni kupata kazi. Leo kuna mama wengi wamejikuta wameingia kwenye misukosuko ya mikopo. Ya nini? Ya nini? Nataka kuambia kwamba ile pesa anaichukua hana ubunifu wa aina yoyote. Akichukua ile anaikula yote. Alafu anaanza bwana, unaona mtoto yule amelepa amekonda ghafla. Amekonda nini? Amekula ile hela imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo anaanza kukata ile posho ile ndio anarejesha kule. Kwa hiyo inabidi anabana kule mchana anakula vibaya kule. Baba siku siku kidogo na anajitahidi siku kidogo. Alibana kule kule akarejesha. Kuna mtoto amekonda ghafla. Amekonda nini? Amekonda ghafla. Usivamie ile hela ya mikopo kama una elimu ya kutosha. Una nini?
Elimu ya kutosha.
Una nini?
Elimu ya
Njoo hapa, mimi nina degree ya ushauri.
Amina.
Degree nini?
Degree ya ushauri.
Mimi na degree ya ushauri. Hizi hela za mikopo hizi. Mimi nitakwambia chukua au nitakwambia sichukue. Na wote nilioambiwa chukua, imeleta tija kwenye maisha yao. Lakini mwingine nimwambia asichukue, yeye akaona kama mimi simtakie mazuri. Baada ya kuja kupata msukosuko, huyu hapa ananiambia anadaiwa 600,000, leo ni 600,000. Sasa anasema hivi, anasema mtu gani hivi, sisi unanisaidiaje? Nikamwambia mimi nakusaidia maombi tu. Mungu akufanyie nini?
Yes.
Yeye mwepesi. Hicho kusaidia, hicho kusaidia. Umeenda kule umechukua nini? Hela. Umekula mwenyewe. Umeona nini? Umemaliza. Alafu mimi ndio nataka nini nikakusaidia kwanza kulipa. Alafu kutoka hapo naanza kusema hivi, kanisa halina upendo. Halina nini? Yaani ukope mwenyewe. Hata ujirani yako kutoka hapo usimgaie hata shilingi 100. Alafu baadaye umeanza kudaiwa, ndio nataka wakusaidie. Wasipokusaidia hatuna upendo, hatuna umoja. Nani anataka upendo wa kijinga namna hiyo?
Hakuna kabisa.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini kitu kizuri kula na nini?
Mwenzako
Hilo zako. Alafu hata kinani wote mnaumiza nini? Mnaumiza nini? Mnaumiza nini? Lakini sio kwa kurupuka chukua mkopo huo usiseme mchungaji anisaidia. Nani hapana? Nani hapana? Wewe jipime kwanza. Anasema kwamba kabla hujaanza ujenzi, Yesu amesema kabla hujaanza ujenzi, wewe kwanza kujenga mnara, hesabu kwanza nini?
sababu gharama. Gharama.
Hesabu kwanza nini? Gharama. Sasa usiende kuchukua ule mkopo ile nini kwenda kuanzishia biashara, umefeli, umefeli. Umefeli kabisa. Lakini chukua mkopo ule biashara, tayari umejua mzunguko wa ile biashara. Ukiingiza hela inaweza ikaleta matokeo chanya kidogo. Lakini sio eti unachukua hela unasema naenda kuanzishia mkopo, unaenda kuanzishia biashara. Kabla ile biashara haijasimama inatakiwa urejeshe. Na iko pesa. Unarejeshaje sasa? Kwa hiyo unakuta umepanda tu ghafla umeporomoka, umerejesha, ile rejesho limekwisha, nani rejesho nani duka limekwisha, alafu bado una kitu cha kurejesha. Sasa unaweza kusema hapa pana mtaa, pana wachawi, pana wachawi, pana wewe ndio mchawi sasa. Sasa sana. Tusiwe wajinga, tusiwe nini? Tuwe ni watu wenye ufahamu, tuwe ni watu wenye nini? Hata kama adui yupo tunapigana naye, lakini kuna mambo mengine unapotuelezea sisi kama watu wenye digrii zetu hapo tunaanza kuangalia hapa kweli pana adui, ila hapa ni akili yake mwenyewe. Ni akili yake nini? Ni akili yake nini? Sio maeneo yote kama ni adui. Maeneo mengine ni udhaifu au ni shida ya uwezo wa kufikiri. Uwezo kufanya nini? Hebu sema tena mapando yote niliyojipandia mimi mwenyewe, sema hata niliyojipandia mimi mwenyewe. Sema yang'oke haraka sana. Sema tena yang'oke haraka sana. Hebu sema tena yang'oke haraka sana. Hebu sema tena yang'oke haraka sana. Sema tena yang'oke haraka sana. Sema yanang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Kwa hiyo pando la aina yote ambayo umejipandia mwenyewe, ushirikiane na wenzako. Ushirikiane nini? Ushirikiane na nini? Na wenzako. Kesho umepata changamoto, unasema hawa watu wana hawafai, hawajali, hawajali. Wewe unajali? Hebu jua tumekuwa tuna matatizo sana. Unaona nini? Yaani wewe utii moyo wenzako, alafu unataka wakutie moyo. Unataka kufanya nini? Wafanya nini? Wewe ushirikiane na wenzako, alafu wewe kwenye changamoto unataka washirikiane wewe. Hiyo jamani ni sawa? Mwambie mwenzako usile dhuluma. Mgeukie tena mwambie usile nini? Wala usilaumu watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa sababu wema unapandwa na ubaya unafanya nini? Muulize mwenzako, wewe kwenye maisha yako unapanda nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Unajua kama mtu ushirika unaanza katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Hii wa kiroho. Ndio panakuwa pana nini? Pana ushirika. Hivi nataka nikwambie kama umenikataa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho, hata kwa mwili ushirika unakuwa mgumu, unakuwa nini? Unakuwa nini? Hivi hujasikia kitu cha mtu na hata kushikamana nao unaanza kusikia uzito, unaanza kusikia nini? Hamna ushirika katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pakuwa pana ushirika, pakuwa pana nini? Tayari ndio unasikia kusukuma, unasikia kufanya nini? Unasikia kufanya nini? Kwa hiyo kama Yesu kwenye ile kitabu cha Luka anajaribu kutuelezea ile Luka 8 na mstari wa 5 pale, mstari wa 4 anajaribu kueleza, anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu, alikwenda kupanda mbegu. Akasema zingine zikaangukia kwenye nani? Kwenye miba, zingine zikaangukia kwenye mwamba, zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Nataka nikwambie kwamba haya maneno wewe ukawa udongo mzuri, yakaote, ukaanze kuzaa mpaka ukafike 90 maelfu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ukawe mtu wa tofauti, ukawe mtu wa nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu, ila umetawaliwa na mambo ya kijinga ambayo yamekusumbua. Yaani ukiona hivi unaona tu kufa, unaona tu kushindwa. Biblia yenyewe tunaweza kusema una wiki hata hujasoma, unakuwaje na nguvu ya kumshinda shetani? Bwana Yesu sana. Mwingine hata mwaka wa mwaka huwezi kufunga, huwezi kufanya nini? Huwezi kufunga, huwezi kukesha. Utakuwa na nguvu wapi za kumshinda shetani? Ndio wewe ukipandiwa tu ubaya, ndio unakuwa nani wewe, unakuwa mtu wa kwanza kwanza kushambulia kanisa. Kwa sababu huna nani, huna nguvu. Na katika watu wa kuogopa sana ni maskini. Useme tena maskini. Hebu sema tena maskini.
Maskini.
Yaani nchi yote watu wake wakiwa maskini. Yaani ni dakika chache sana kuleta vurugu kwenye nchi. Akijitokeza tu mtu akawapiga tu wakala chakula wakashiba. Wakasema anzeni kuandamana. Wanaanza kuandamana. Waweza kufanya nini? Waweza kufanya nini? Waweza kufanya nini? Hivi nataka nikwambie wewe una kazi zako za kutosha, mtu akwambie ndio kwenye maandamano unaenda. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Pando la maskini.
Pando la Ng'oka haraka.
Ng'oka haraka. Ng'oka haraka.
Ng'oka haraka.
Ng'oka haraka. Ng'oka haraka.
Ng'oka haraka.
Sema nang'oa nang'oa. Sema nang'oa nang'oa. Sema nang'oa nang'oa. Sema nang'oa kwa damu ya Yesu. Mapando yote ya mateso, mapando yote ya umaskini, mapando yote ya kujitenga na watu, mapando yote ya kusema watu vibaya, hayo mapando yote tunayang'oa, tunayang'oa sasa, tunayang'oa sasa, tunayang'oa sasa, tunayang'oa sasa, tunayang'oa sasa. Hayang'oka kwa jina Yesu. Sema nang'oa pando la maskini, liwe la baba liwe la mama. Sema ng'oka haraka, hilo pando la kutokuwa na kazi. Sema ng'oka haraka, sema ng'oka haraka, hilo pando la kujitenga na watu. Sema naling'oa kwa jina la Yesu. Hilo pando la kununanuna, sema nalitoa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu. Hayo mapando ya umaskini, sema nayang'oa, nayang'oa, sema nayang'oa, nayang'oa, sema nayang'oa, nayang'oa, sema nayang'oa, nayang'oa, sema nayang'oa, nayang'oa. Ng'oka haraka kwa damu ya Yesu. Hilo pando la magonjwa, sema nang'oa pando la magonjwa, sema nang'oa pando la mauti, sema nang'oa pando la kansa, nang'oa pando la sukari, nang'oa pando la sala, nang'oa pando la kibole, nang'oa pando la kufukuzwa kazi, nang'oa hilo pando la kufukuzwa kazi, nang'oa hilo mapando, nang'oa kwa jina la Yesu. Hayo mapando yote ya watoto kutokuwa na kazi, tunang'oa kwa jina la Yesu. Ya watoto kuolewa na kuachika, tunang'oa kwa jina la Yesu. Ya watoto kuonewa kwenye ndoa, tunang'oa kwa jina la Yesu. Wasije wakatobolewa macho, wasije wakang'olewa meno, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando kwa damu ya Yesu. Hayo mapando ya kufa Kufa mapema, tunang'oa kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu, hamtakufa mapema, hamtakufa mapema. Haya, ng'oka haraka, haya, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka, ng'oka haraka, ng'oka haraka. Hayo mapando yote ya wazazi kuzika watoto tunang'oa sasa. Hayo mapando yote ya uovu, hayo mapando yote ya uoza tunang'oa kwa jina la Yesu. Mapando yote ya uchawi, mapando yote ya uganga tunang'oa, mapando ya ulinzi tunang'oa, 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 ng'oa cha kuzubaa, tunang'oa, tunang'oa hayo mapando yote ya mailizi ya uchawi. Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema yameng'oka kwa jina la Yesu.
Ng'oka kwa jina la Yesu.
Naona mtu anataka kumpandia fitina ili achafuke kweli kweli, na utachafuka kweli kweli. Hebu sema Bwana Yesu, yoyote yule anayepanda fitina kwenye maisha yangu, sema nang'oa, nang'oa, sema nang'oa, nang'oa, sema nang'oa, nang'oa, sema nang'oa, nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa ile pando la fitina, ile pando la ubaya, ile pando la kusema nimeiba, ile pando la kunisingizia, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, mapando yote ya uchawi, ya uganga, ng'oka, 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 nang'oa leo kwa damu ya Yesu, nang'oa leo kwa damu ya Yesu, nang'oa leo kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa hayo mapando, hayo mapando, ng'oka pando la fitina, ing'oka kwa damu ya Yesu, iwe kwa mawifi, tunang'oa kwa damu ya Yesu, iwe kwa mabibi, tunang'oa hayo mapando ya kichawi, ya kichawi, ng'oka, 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 sema nimeng'oa kwa jina la Yesu Kristo, sema yameng'oka, sema nashusha moto, fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mpe Mungu wako makofi, sema imeng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kama mama mmoja alikuwa anapika chakula, akawa na wateja wengi, na wateja wengi. Sasa jirani yake anaangalia, anahesabu wateja wenzake, anahesabu, akaanza kumpigia mahesabu, akaanza kumpigia, akasema sasa huyu dawa yake ni ndogo, lakini nini? Ni ndogo. Yaani mtu anakupigia mahesabu, anatengeneza ubaya, anakupigia nini? Anakupigia nini? Kwa nini wewe uuze afu yeye hauzi? Wewe unauza alafu yeye akatafuta nani ile konokono nini? Alafu akajaza kule na masizi masizi, akajaza na masizi masizi. Kamnunua kijana, kamnunua. Hapo ukienda kula pale nani utelekeze pale chini, utelekeze nini? Utelekeze pale chini. Basi kijana watu akaenda pale, akapewa hela yake mfukoni, akapewa hela yake mfukoni. Alipopewa sasa akaenda pale akakula chakula, akula chakula yeye akaacha pale chini, akaacha pale chini. Alipoacha pale chini akatoka. Akaja mama Musa nipe ni chakula. Sasa nini hapa chini? Hebu tufungue, hebu tufungue. Sema mama kumbe na uchawi baba, kumbe na uchawi. Ile watu wanakuja watu wote wanalia, wanasema tuone, tuone. Yeye anashangaa na watu wanamshangaa. Watu wanafanya nini? Wenzako wanakuwa wanatengeneza fitina ambao wana manufaa, lakini wanatengeneza fitina ambayo haina hata manufaa kwao. Haina nini? Haina nini? Kwani mara ngapi unakuta nani umemshambulia mchungaji, umtengenezea fitina, umtengenezea nini? Ina manufaa gani? Lakini yule wateja wakama akaanza kuuza yeye. Akaanza kufanya nini? Yaani mwenzake kule anaumia. Mbona mimi sina? Sasa ndio nani? Najua kuchafuka ni rahisi, kujisafisha ni kazi. Kwa hiyo ni mbaya sana kumchafua mwenzako. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Yaani kukaa kikao yeye hayupo, alafu unaanza kusimama kwa niaba yake unamwongelea hapo umuongelee vizuri. Ni mbaya. Ni nini?
Baya.
Ni nini? Ni mbaya. Kwa hiyo akapata wateja wengi. Wakahamia wapi? Kwake. Sasa ndio tukaanza kupambana sasa na Mungu kumsaidia sasa. Na sasa nani Mpaka sasa aje asafishike, maana kila mmoja ameshaondoka kwamba anatumia uchawi. Sasa mpaka uje usafishike ni kazi. Ndio bado unaishi kwenye dunia, unaweza kushangaa hata kesho nawe nakukuta, ili sikukute unakaa vizuri kwenye maombi. Una Mungu ana jicho lako linawaka, unaona kijana amebeba kitu, unaona nguo zile zile, suruali ile ile, na mifuko lake ile, unamwambia ah, kijana wewe sikuuzie chakula, rudi, rudi. Ndio faida ya kuwa na Mungu. Ndio faida kwa nini? Sasa unashangaa hilo, kwani wangapi tu wamewekewa bangi, wamesingiziwa na mpaka sasa kwa magereza? Unashangaa hilo? Mtu amekupigia hesabu, anaona tunakwenda nakwenda nakwenda, anakuwekea bangi. Anakuwekea bangi. Kwa niliona kuna nini bwana mmoja wameshafungwa siku kama watu 10 kwa ajili yake. Anachukua nani, anachukua ngozi ya chui, anatupa kwenye shamba, anatupa kwenye shamba lako. Amesema nini, nimeonekana ngozi ya chui. Utatoa kiasi fulani. Ukibishabisha anapiga simu. Ukipiga simu anakuja. Ukija pale, wanakuja pale unakamatwa. Miaka 30, nyara za serikali. Nyara za nini? Nyara za nini? Kwa hiyo nataka nikwambie wako mtu wa Mungu aweze akapanda kitu cha namna hiyo. Mtu wa shetani ndio kazi yake, yani ndio kazi yake, ndio nini? Ndio nini? Sasa wewe mpaka uje usafishike, yani kisaikolojia uanze nani hivi. Nani, yani muda umeenda. Kwa hiyo unapoishi hapa, yani cheza vizuri, yani cheza vizuri ili wawepo hata na watu ambao wanaweza kusema yani hapana bwana, yani hapana. Sasa wewe wakati leo una matatizo na watu wote. Kwa watu wanaanza kushangilia ni kweli, yani hata kupita ni hivi, kupita tu hivi wewe inakuwa kazi. Inakuwa nini? Inakuwa kazi. Kuna mtu anapita amejifunika kama unasema nani amesilimu ni hajasilimu. Ila amechafuliwa. Kwa hiyo anaogopa atamsimamisha mtu aanze kumuuliza. Anafanya nini? Mwambie mwenzako, mwambie muombe Mungu sana asije akakukuta. Ukakutana na kichaa tu akakupandia, akafanya nini? Hebu sema leo yang'oke.
Leo yang'oke.
Na uwezo kukuta ndani ameshapanda mbegu iko chini, bado haijachipua. Yaani ndio imeshaoza kule, imeshakufa kule. Ili ianze kupanda nini? Ianze kupanda juu. Sema leo hiyo mbegu ifie hapo hapo chini.
Leo hiyo mbegu ifie hapo hapo.
Sema ifie hapo hapo chini. Sema ifie hapo hapo chini. Sema haya mapando yameng'oka. Sema yameng'oka. Sema yameng'oka. Sema nastawi. Nastawi.
Nastawi.
Ndio maana ukiona mwenzako yamemkuta, usiwe na mdomo wa baraka. Usiwe na nini? Chunguza. Nini? Nini?
Chunguza.
Chunguza. Wakati mwingine tumejiingiza kwenye laana ya mkumbo kwa sababu ya ushabiki ambao haupati hata kitu chochote. Na umelichukua leo umeenda kusimulia kwa watu watano, maana ni miongoni mwa watu wa kumchafua wewe. Miongoni mwa nini? Usifanye kazi ya kutangaza baya. Sisi hapa tumeokolewa tufanye kazi ya kutangaza wema. Hebu sema tena wema.
Wema.
Hebu sema tena wema.
Wema.
Kwa hiyo ukitangaza wema unakuwa unatija kwenye maisha yako. Unatija nini? Unatija nini? Usitafute kwa watu mabaya ili upate kitu cha kuongea. Tafuta mazuri kwa watu ili upate kitu cha kuongea. Itakusaidia sana. Bwana Yesu msaidie. Itafanya nini? Itafanya nini? Tumalizie Yeremia pale, nataka tuombe pale. Yeremia ile 1 na mstari wa 10. Nisomee tu hapo. Afu tutaingia nao mstari tutatumia kwenye maombi. Yeremia 1 mstari wa 10.
Angalia, nimekuweka leo,
Anasema angalia, nimekuwekea leo, nimekuweka leo juu ya mataifa.
nimekuweka leo, juu ya mataifa,
Sema tena niko juu ya mataifa.
Niko juu ya mataifa.
Hebu sema tena niko juu ya mataifa.
niko juu ya mataifa,
Yaani maana ya kuwa juu ya mataifa, yaani uko juu ya watu wote.
Na juu ya falme,
Na juu ya falme. Na maana falme ni huu ufalme unaoongelea ambao unapanda mabaya. Hebu sema tena niko juu ya falme zote ambao unapanda mabaya.
Niko juu ya falme zote
Mabaya. Ili kung'oa,
Ili kung'oa. Kumbe kuna masuala ya kung'oa. Kuna masuala ya kufanya nini?
Kung'oa.
Ndio maana na Yesu akasema kila pando lisilopandwa na Baba Mungu litafanya nini?
Tang'olewa.
Sasa mwambie sasa usipong'oa ni shauri yako mwenyewe. Ni nini? Ni nini? Biashara ni nzuri lakini yuko mtu amepanda nini?
Mabaya.
Mabaya. Wewe ni mzuri lakini mtu yuko amekupandia nini? Mabaya. Wewe nani? Unajua ubaya unavuma kuliko nini?
Wema.
Mtu Mtu amekupa pipi hapo utasahau, lakini mtu nani akikukanyaga hivi utamsema huko, utatangaza kwa anasema amenikanyaga, yani alikuwa hata kama alikuwa hata angalii, alafu na kiatu likubwa kweli kweli, mbona ile pipi hujatangaza?
Na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Anasema kubomoa na kuangamiza ili kujenga na kupanda.
Kupanda.
Kwa hiyo leo tutang'oa, kule amesema kwamba kung'oa, tutang'oa alafu tutapanda. Tutafanya nini?
Amen. Tunang'oa na kupanda, tunapanda, tunapanda
Tutafanya nini? Tutafanya nini? Mama Buke, tutapanda. Tutang'oa na kupanda. Ah, sawa sawa. Huko nyuma mnaangalia simu. Tunang'oa na kufanya nini?
na kupanda.
Na kupanda. Pigia Mungu wako makofi. Wakati wanaelewa maana ya kubomoa. Kwa jambo la kubomoa hamna ustaarabu. Hamna nini?
Ustaarabu, ustaarabu,
Hamna nini? Ila kwenye kujenga hapo na kupanda kuna nini?
kuna ustaarabu, ustaarabu.
Na hata kung'oa pana nini? Kitu chochote unachong'oa ni kwamba aidha kimeshakomaa au hakifai. Kama miogo ile unaenda pale auvuti hivi moja kwa moja. Auvuti, unatikisa tikisa, unafanya nini? Unafanya nini? Unaanza kupanda, unaanza kusikia huko chi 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 chi. Unasema umeona nini? Kwa ili tena ule yale matunda inabidi upande. Upande nani upande tena. Sasa chochote ambacho unaona kifai uking'oa unakikung'uta kwanza, unafanya nini?
Kumuta
Unakikung'uta kwanza, ukikung'uta unakiweka pembeni. Ili ule udongo usije ukamsaidia tena hata kuendelea kustawi hata kama siku tatu. Tunataka ikauke kabisa, alafu tutie na moto.
Amen.
Kwa hiyo sikali mtu wewe mwaka kwa mwaka unachafulia jambo lile lile. Unachafulia nini? Unachafulia jambo lile lile. Sio sawa. Haiwezekani mwaka kwa mwaka wewe uko vile vile. Mungu tunamtumikia ni Mungu wa maongezeko. Sema tena wa maongezeko. Sema tena wa maongezeko.
wa maongezeko
Hili hapo alikuwa ananiambia kwamba nani kutoka tu ameanza hapa maombi kule Mungu anatenda mambo ya maajabu kule kwenye nyumba nani kule nyumbani kwao. Akasema ataongea mwenyewe, ataongea nini?
mwenyewe
Ataongea mwenyewe. Sasa utakuta mtu mwingine kwako hatokei, hata nyumbani hatokei. Unafanya sasa gani? Bwana Yesu sana. Asema atukuzwe Mungu Baba atendee mambo makubwa kuliko tuyaombaye na kuliko tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wapi?
Ndani yetu.
ndani yetu
Ndani ya wapi?
Ndani yetu.
Ndani ya wapi?
ya kwetu
Sasa utaweza kumlaumu mzee wa kanisa, sema hata niombei kabisa, hata kwa nini? Ndani yako kuna nini? Ndani yako kuna nini?
Nguvu gani?
Na anasema hivi, tutamkumbuka kwamba Mungu anakupa nguvu, anakupa nini?
Nguvu.
Ya kupata nini?
Tajiri.
Ili afanye nini?
Agano.
Afanye imara agano lake. Kwa nini wakati bado maskini asifanye imara agano na wewe? Anajua wakati wote unaweza ukamuuza au ukanunulika. Ukafanya nini? Ukafanya nini? Ukaanza kununulika. Kwani leo mbona watu wengi tu wameacha mambo ya Mungu, wameanza kununulika tu hapa na watumishi wa kipepo hapo, wanaanza kuzunguka tu mitaani huko, wanaanza kuzunguka mitaani huko, anafuatilia historia ya mtu anampa kule, alafu kuna vitu vya ajabu sana vinafanyika sasa. Mwingine wewe unakuwa ni kazi tu za nani kupewa vitu na mtumishi, unaanza kuviacha kwenye nyumba za watu, alafu wanakwenda nani baadaye wanaenda kuvitoa. Sema kwamba nani ndani yako kuna maagizo. Kuna vitu vya ajabu sana ambavyo nani Mungu vinafanyika. Alafu vinafanyika na watu ambao wanajifanya ni waombaji. Wanajifanya nini? Wengine wanabeba mpaka nguo za nani za watu wanaenda wanazika kule, baadaye wanasema hivi kwamba kuna kitu kimefukiwa hapa. Ni vitu vya kipumbavu vinafanyika fanyika. Ila lakini tu kukamata nini? Akili za watu. Lakini shida kwa sababu ndani yako
Nguvu.
hakuna nini?
Nguvu.
Hakuna nini?
Nguvu za Mungu.
Siku nataka nikwambie kwamba yuko Mungu anasaidia watu. Kwani mama hapa nani mkono alikuwa nani? Kwani nilikupa kitu chochote? Nilikupa maji? Nilikupa sijui mafuta? Kabla dada nayo kutenda kwenye baba. Mimi nakupa neno la Mungu, mimi ndo nakupa neno la Mungu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba atukuze Mungu Baba anayefanya mambo makubwa kwa nguvu ambaye anatenda kazi nini?
Ndani yetu.
Ndani yetu. Wewe nataka nikwambie kwamba kwenye safari ya mbinguni sio ya huyo jirani yako uliokaa hapo, ni ya kwako wewe mwenyewe. Ni ya kwako nini? Kwa hiyo ni kazi yako wewe kusikiliza, sio kusikilizia mtu kwenye madhabahu ndio akwambia kazi yako umekuja hapa usikilize wewe mwenyewe, alafu kile ulichokisikia kakifanyia kazi, uone kama yatatokea matokeo chanya kwenye maisha yako.
Ya kwangu mwenyewe.
Amina.
Yatatokea nini?
Matokeo chanya.
Yatatokea nini?
Matokeo chanya.
Utaona tena sijui kwenye migomba, utaona nini? Bwana Yesu sana.
Hutaona tena sijui eti kwenye makaburi kwenye nini, hutaona tena sijui mtu anakufunga nini kamba anataka kukunyonga. Mtu anakunyongeje? Nani anakunyongeje? Sema kuanzia leo, mimi ni nabii wa mataifa, ninatangaza Bwana ameniweka kubomoa, kujenga, kuharibu na kung'oa yale yote yaliyopandwa.
Kuanzia leo mimi ni nabii wa mataifa, natangaza Bwana ameniweka kubomoa, kujenga, kuharibu yale yote yaliyopandwa.
Sema yanang'oka, sema yanang'oka, ninayachoma moto aliyonipa siku 30 haniwezi tena, haniwezi tena.
Aliyonipa haliwezi tena, haliwezi tena.
Unampa nabii wa Mungu siku 30? Eh? Nampa huyu? Sema, sema niwezi. Sasa umesema hata kwa sauti, mbona unaongea taratibu? Sema niwezi.
Haniwezi.
Rudia tena, sema niwezi.
Haniwezi.
Sema tena niwezi.
Haniwezi.
Sema tena niwezi.
Haniwezi.
Sema, jipige kifua mara tatu, sema achezewe mtu hapa.
Achezewi mtu hapa.
Rudia tena.
Achezewi mtu hapa.
Rudia tena.
Achezewi
Sema nina Mungu Baba, nina Mwana,
Na Mungu Baba,
na Mwana, na Roho Mtakatifu, na madhabahu
na Roho Mtakatifu, na nina madhabahu ya chemchemi ya maji ya uzima inayojibu kwa moto. Sema hawaniwezi.
Hawaniwezi.
Sema tena hawaniwezi.
Hawaniwezi.
Sema nafanikiwa.
Nafanikiwa.
Sema napiga hatua.
Napiga hatua.
Sema mapando yameng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Yameng'oka kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, neno la Bwana linasema wale wanafunzi wako walipokuwa wanakwenda Galilaya kwenye kile chombo wakapata msukosuko, wakapata msukosuko.
Bwana Yesu,
Walipopata msukosuko wakaita Yesu, wakaita Yesu, tunaangamia, tunaangamia. Na wewe Yesu ukaamka ukaisimamisha ile dhuruba. Na mimi leo natamka, nimenyosha mkono, ninasimamisha kila mabaya, kila hasara, kila mauti, kila magonjwa, kila mapando yote ya kishetani yameng'oka, yameng'oka. Leo natangaza hayo mapando yang'oke kwa wale wote, kwa wale wote waliopandiwa, walio hapa, wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Leo nang'oa mapando ya utasa, leo nang'oa mapando ya kuachika, leo nang'oa mapando ya kutelekezea watoto, leo ninang'oa mapando ya ulevi, leo ninang'oa mapando ya uchawi, leo ninang'oa mapando ya kasa. Ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka! Hayo mapando ya kukatwa miguu, hayo mapando ya kukatwa vidole, hayo mapando ya kansa, hayo mapando ya presha, hayo mapando ya sukari, hayo mapando ya kuumwa na vifua, ng'oka haraka! Leo tunang'oa mapando kwa damu ya Yesu Kristo hai. Tunang'oa hayo mapando yao kwa damu ya Yesu Kristo hai. Leo ninang'oa kila pando ambalo limepandwa na mashetani, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Hata wale wanatufuatia kwa njia ya mitandao, napeleka nguvu ya Mungu kwa jina Yesu, napeleka nguvu ya Mungu kwa jina Yesu. Hayo mapando yang'oke, hayo mapando yang'oke, hayo mapando yang'oke, hayo mapando yang'oke, hayo mapando yang'oke. Leo ninang'oa katika ulimwengu wa kiroho, leo ninang'oa katika ulimwengu wa kimwili. Tunang'oa hayo mapando kwa damu ya Yesu, tunang'oa hayo mapando kwa damu ya Yesu, tunang'oa mapando kwa Yesu. Haya ng'oka sasa, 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 haya ng'oka sasa. Tunang'oa hayo mapando, tunang'oa hayo mapando. Ng'oka kwa damu ya Yesu. Ilo pando la hasara, ilo pando la uharibifu, ng'oka sasa kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kwa damu ya Yesu. Hayo mapando ya kishetani leo nayabomoa, leo nayabomoa kwa damu ya Yesu. Ilo pando lilopandiwa katika ulimwengu wa kiroho, tunang'oa sasa hayo mapando, tunayang'oa kwa damu ya Yesu. Ilo pando neno la mashetani, ng'oka, ng'oka, ng'oka haraka, ng'oka, ng'oka haraka, ng'oka, ng'oka, ng'oka haraka. Hayo mapando yao ng'oka, hayo mapando yao ng'oka, hayo mapando yao ng'oka, hayo mapando yao ng'oka, hayo mapando yao ng'oka. Leo nayang'oa, leo nayang'oa, leo nayang'oa, leo nayang'oa, leo nayang'oa katika ulimwengu wa kiroho. Tunang'oa kwa jina Yesu. Ile pando la utasa, ng'oa, ng'oa, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Ile pando la kuharibu mimba tunaling'oa. Ile pando la ulevi, ile pando la watoto kuolewa na kuachika, hayo mapando ya watoto kutokumaliza elimu tunayang'oa sasa kwa damu ya Yesu. Ulimwambia Bwana Yeremia, umemweka juu ya mataifa yote, ulimweka juu ya mataifa yote. Baba, mimi natangaza kwa damu ya Yesu, tunabomoa, tunakatakata, tunakatakata.
Kwa damu ya Yesu, hayo mapando yao ng'oka haraka, mapando ya umaskini, mapando ya magonjwa, mapando ya kansa, mapando ya mateso, mapando ya mauti, ng'oka haraka kwa damu ya Yesu, ng'oka haraka, ng'oka haraka kwa damu ya Yesu, ng'oka haraka kwa damu ya Yesu, tumeang'oa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mpe Mungu makofi, sema yameng'oka, yameng'oka, sema yameng'oka, yameng'oka, sema yameng'oka, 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 sema yameng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu aliyo hai.
Kisha mkono wako juu, tumwabudu Mungu. Mungu anataka kutembea. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Kisha mkono wako hapa. Tumekuja hapa tunamhitaji Mungu, nataka tusaidie.